Mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne mwaka 2022 umeanza leo kote nchini. Zaidi ya watahiniwa 884,000 wanafanya mtihani huo wa kuhitimu kuingia vyuo vikuu, na watahiniwa 7 katika shule mbalimbali za Baringo wanafanya mtihani wao katika wodi ya kujifungua ya kina mama. Hawa ni kati ya watahiniwa 48 wa kidato cha nne ambao wanatarajiwa kufanya mtihani wa KCSE wakiwa hospitalini. Na kulingana na Amy Cherop, muuguzi katika hospitali ya Baringo, wasichana watatu wamejifungua kwa njia ya upasuaji, ilhali wawili wamejifungua kwa njia ya kawaida kabla ya mmoja kuruhusiwa kwenda nyumbani. Na wasimamizi wa vituo vya mitihani wamepewa maagizo kuhakikisha kwamba hakuna udanganyifu katika mtihani wa KCSE. Afisa mkuu mtendaji wa TSC Nancy Macharia anasema tayari tume ya walimu imeanza mpango wa kuajiri walimu 30,000 kufikia Januari.
So that 1,000 will go a long way in trying to reduce this deficit. Because as you know, already in secondary schools, that's where we have the highest deficit at 68,000. And this grade 7, of course, now in the CBC structure, joins what we used to call secondary because it's junior secondary. And therefore, we shall use some of these teachers for the junior secondary, as well as we have some for primary schools. And the rest will go to the 844 as we know it, but that is what TSC, the modalities that we are working on so that in January we recruit these teachers.